Na hisi lilikuwa ni la mafilimaso.
Chanjo ni maisha.
Hatimaye kafika muda tukaenda kwa huyo sasa ambaye ndo mkuu, ndo alikuwa amempa huyo jamaa kazi ya kwenda kupaka rangi kwenye vile vyumba kwenye lile kanisa, na hisi lilikuwa ni la mafilimasoni. Basi tulivyofika tu yule jamaa akasema, naona umepata mgeni. Akamwambia ndio. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Ema. Akamwambia, Ema, naona umepata mgeni. Akasema nimepata mgeni na amesoma chuo nilichosoma. Afu hapo hapo akaniuliza, wewe mwalimu Mpande, wewe msomesoma Moshi Technical? Nikamwambia ndio. Mwalimu Mpande yupo? Nikamwambia ndio yupo. Ameshazeeka. Nikamwambia lakini kidogo sasa hivi mtu mzima. Akaniambia yule ni mwalimu wangu amenifundisha sijui mwaka 70, aliniambia hadi 80, sijui kitu kama hicho, alinitajia miaka 70 na 80 hiyo. Nikamwambia he, kumbe yule mwalimu ni wa muda mrefu pale Moshi Technical, mwalimu wa somo la rangi. Nikamwambia ndio yupo. Akaniambia yupo, yupo na mimi ndio amenifundisha kazi. Akaniambia du, basi hamna shida. Ndio yule jamaa sasa akamwambia, ah, kumbe huyo mwalimu aliyekufundisha ndio mwalimu wa huyu, huyu atakuwa mzuri. Akamwambia huyu ni zaidi ya mimi huyu. Kwanza kazi ukifika kwenye vile vyumba jinsi alivyopaka rangi utapenda kweli. Basi akasema sasa kuna kazi, kuna kikosi ambacho kilikuwa kiende kikafanya kazi Sekenke kimepangiwa kazi nyingine. Kwa hiyo itabidi nyie muungane na vikosi vingine mwende Sekenke mkafate chakula. Kuna kesho kuna wanani, yani kuna namna alisema hasa, ni kama vile yani tuseme kama vile useme kesho, lakini alisema kwamba kuna wachawi watakuwa wanahitimu masomo yao, kwa hiyo inatakiwa chakula cha kikata kwa juu hivi sasa kimefunikwa. Sasa akawa amebeba vibuyu viwili, kimoja akanikabidhi kilikuwa kidogo, alafu kimoja akabaki. Na sasa alivyonikabidhi hivi kukipokea kilikuwa ni kizito sana kile kibuyu, kama zile tufi ambazo waga tunazitumia mashuleni kukurusha. Kwa hiyo kilikuwa na uzito wa saizi, yani kwa kukadiria kwenye kilo kama 50 hivi kilikuwa kile kibuyu. Lakini kibuyu kidogo tu, lakini kilikuwa kizito sana. Sasa akaniambia kishike vizuri, kisije kikapasuka. Kikipasuka hicho unapewa adhabu, huli hapa siku 3. Nikamwambia sawa. Basi nikakishikilia, na akaniambia ukiwa umekishikilia hiki kibuyu, mawazo yako yani unatakiwa uyaweke hapo, usiwaze kitu chochote. Yani ukiwaza tu kitu chochote utajikuta huko kwenye hicho kitu unachokiwaza. Nikamwambia basi hamna shida. Kwa hiyo mawazo yako yaweke hapa, yani usije ukawaza chochote. Nikamwambia sawa, na usigeuke nyuma hadi tunakoenda. Basi tukaenda hadi mpaka kwenye jengo moja hivi lilikuwa zuri sana, ni la vioo, ambapo kipindi hicho kwa huku duniani vioo, magorofa ya vioo yalikuwa hayapo, haya kuwezeka. Kwa hiyo hapana, lilikuwepo moja hapo Mwanza lilikuwepo gorofa moja, nadhani ilikuwa ni benki ya Exim kule karibu na samaki, ndio gorofa pekee ambayo lilikuwa na vioo Mwanza hapa sehemu ndefu. Basi sasa kule tuliingia kwenye jengo ambalo ni vioo tupu, zuri kweli. Basi tulivyoingia kwenye hilo jengo, akaniambia hili jengo limejengwa hivi karibuni, kuna wazungu walikuja kujifunza uchawi hapa, kuna daraja wanajenga huko kwao kwenye maji, sasa hiyo sehemu ina miujiza. Kwa hiyo wakaelekezwa kwamba waje hapa ndio watafundishwa uchawi wa kwenda kulijenga hilo daraja. Kwa hiyo ndio wakapewa adhabu ya kujenga hili jengo. Kwa hiyo ni jengo jipya hili. Na kipindi hicho ilikuwa ni 2004 kama ninavyosema, mwishoni mwishoni hivi kama mwezi wa kumi kumi hapo hivi. Sasa ilikuwa nadhani wa 10. Basi tukaingia humo, jengo lilikuwa ni la kisasa sana, yani kwa huku duniani sikuwahi kuliona jengo kama hilo. Tukaingia humo ndani tu, ngazi zake ulikuwa unasimama tu kama unavyoonaga kwenye picha za kizungu, unaserereka mpaka tukafika juu. Tulivyofika juu tukaingia kwenye lift, yule jamaa akabonyeza gorofa ya 8, tukaenda hadi gorofa ya 8 tukashuka. Basi tuliposhuka hapo tulikuta wasichana wazuri sana, yani wa kila aina, wazungu, Waarabu, Wahindi, Wachina, Maafkasti, kila aina ya mwanamke yuko pale, wazuri, wa kawaida. Basi nilipofika pale yule mzee, yani ni kama unaweza kusema kama vile ni dangulo fulani hivi. Basi tulivyofika pale akaniambia sasa unatakiwa uchague mwanamke hapa ambaye umempenda
wewe mwenyewe. Sasa nikuulize kitu kimoja kwamba katika siku zote hizi ambazo umeishi, kwanza kabla hatujafahamu hapo kuhusu huyo mwanamke ambaye ulimchagua pengine au kama ulifanya hicho kitu.
Ndio.
Ulikuwa na nyumba yako umekabidhiwa ambao unaishi, una room yako, yani chumba chako ambacho ulikuwa unaenda unalala, ama ilikuwaje?
Yani mpaka natoka Gamboshi sikuwahi kulala na sikuwahi kuonyeshwa sehemu ya kulala wala kukaa. Yani hamna kabisa.
usingizi
Yani ukimaliza kazi hiyo unapewa kazi.
Hamna usingizi
kabisa, yani sikuwahi kusikia usingizi wao au nimechoka. Awali nilikuwa nachoka kabla sijala kile chakula nilichokula ile siku, lakini nilipokula kile chakula nilipata nguvu fulani sana, nilipata nguvu. Na hata niliporudi wakati napaka rangi nilikuwa napaka kwa spidi sana. Unaona. Basi tulipofika kwa wale wanawake, yule mzee akaniambia chagua mwanamke mmoja ambaye unampenda, wewe mwanamke utazini naye, naye ndio atakuwa mwanamke wako wa mwisho kuzini, ila waga ofa kama hizo zinatoka.
Ni mara chache sana, huenda leo ndio ikawa siku yako ya mwisho kuzini na mwanamke. Kwa hiyo chagua mwanamke ambaye ni mzuri, ambaye utampenda, hata kama ni mzungu, hata kama Mwarabu, wewe chagua yoyote. Basi nikaangalia, basi nilivyoangalia, mimi waga napendaga sana wanawake weupe wenye asili kama Kiarabu, Kiarabu, wazungu wazungu. Basi nikaangalia, nikachagua kadada kamoja kazuri, keupe keupe hivi, kalikuwa kama kafkasti ka Kiarabu hivi.
Keupe keupe hivi. Kametulia zake tu.
Wamekaa ni kama vile, kwa sababu niliwahi kuingia kwenye dangulo moja nitalihifadhi.
Hawasemi chochote.
Kuna jamaa wangu mmoja aliniambia twende, basi tulivyofika la duniani.
La duniani sasa ile.
Sasa ni kama hivyo.
Mwanza wapi?
Ilikuwa ni Dar es Salaam.
Dar es Salaam, eh.
Wakati ndio nimeingia Dar mara ya kwanza, jamaa akanipeleka huko.
Aha.
Sasa wale wanawake waga wanakuchangamkia hivyo, nichukue mimi, nichukue mimi, ndivyo ilivyokuwa pale. Kwa hiyo
Na pale napo ulikuwa unachangamkiwa hivyo? Okay.
kwa hiyo mimi nikachagua kadada kamoja kalikuwa na pua nzuri kama ya Kiarabu, Kiarabu kuna vifua fulani hivyo kama vinanyenyuka kidogo hivi, vile vya Kiarabu vile.
Mm. Aha.
Basi ndio nikamchagua binti, jina limenitoka kidogo, lakini kwenye kitabu nilimwandika kwa sababu kidogo ni siku zimepita. Kwa kama niambia, nikaa nimemuuliza unaitwa nani, akanitajia jina, nikamuuliza wewe ni mtu wa wapi, akaniambia mimi ni mtu wa Tabora. Unaona ni Mnyamwezi, ila mamangu ni Mwarabu, baba ndio Mnyamwezi.
Mm.
Basi kaambia hamna shida, una muda gani hapa? Kaniambia hapana muda, nilikuja na nyonya hadi hivyo unavyoniona sasa hivi nimeshakuwa mkubwa. Na nikamuuliza na miaka mingapi? 16.
Na wewe una miaka mingapi wakati huo?
Hiyo 2004 ile nilikuwa na miaka 18, sababu 2006 ndio nilitimiza miaka 20.
Mm. Aha.
Unaona, kwa hiyo nilikuwa na miaka 18, yeye alikuwa na 16. Basi akanichukua tukaingia kwenye chumba, tukatoka ile sehemu tuliokuwa, akafungua mlango tukaingia upande wa pili. Unaona, basi kulikuwa na milango, milango yake ilikuwa ni kama huyu Yusuf wa kuingia hapa studio, hiyo ya special hiyo ndio ulikuwa mlango wake. Kwa hiyo akausukuma, ulikuwa umechora chora matofali hivi, mistari kama ya matofali, akausukuma tukaingia. Nikaa nasema hii milango mizuri, ndio huku kuzuri hivi. Basi tukaingia mle ndani, pazuri kweli, zimewekwa tiles safi. Basi tulivyofika akaniambia basi naomba nikuvue nguo zako zote, na kuanzia leo hautakaa ukavaa nguo, yani hizi nguo naziacha hapa. Sitavaa nguo tena. Hutaki kuvaa nguo tena, yani hizi utakuwa uzivai tena. Kuna vinguo ambayo ni masikio, yani hizo nguo inasemekana ni masikio ya tembo, kwa hiyo ndio utakuwa unajifunga tu huku chini tena upande wa mbele. Lakini kwa sababu wewe unafanya kazi, ni fundi, si ni fundi yule mliokuja naye, si ni fundi, maana mara nyingi akijaga na watu hapo unakuta ni mafundi. Nikamwambia mimi ni fundi rangi. Kama soma chuo au mtaani, chuoni, chuo gani? Moshi Technical. Basi sawa. Una degree, diploma? Nikamwambia mimi na stashahada. Aha, basi hamna shida. Basi wewe nitakufanyia kwa sababu mimi mwenyewe nimekupenda kijana mwenzangu. Kwa hiyo nitakuvalisha nguo ambayo itakuwa inaziba mbele na nyuma, lakini mara nyingi wengi wanaziba mbele tu, huku nyuma hawazibi.
Yeye alikuwa kavaaje kwani?
Huyo mdada yeye alikuwa yani hajavaa nguo zozote, yani alikuwa kama alivyozaliwa.
Ah, wewe.
Mama yangu mzazi.
Msafi?
Msafi, yani wako vizuri na jengo lenyewe ni safi, yani kama vile unavyoingia kwenye danguro.
Aha. Kwa hiyo wewe ulichagua, maana mwanzo unasema eti ulichagua pua, eti uliangalia pua na rangi. Kumbe ulichagua na vitu vingine uliviona karibu vyote, eh?
Karibu vyote sana, kwani hawajavaa nguo, kwa unapomuona tu unamuona kila kitu.
Mm.
Basi alivyoniingiza kwenye hicho chumba akaniambia natakiwa uvue nguo zote, akanivua. Basi alivyonivua akaniingiza kwenye yani kile chumba, yani ni ukuta, lakini Yusufu ule ukuta yani unaposogelea tu unakuvuta kwenda ndani, unaona?
Ule ukuta ndio unakuvuta.
Unakuvuta kama sumaku hivi yani. Unajikuta umetokeza upande wa pili.
Sawa. Tu break alafu tutarudi tutafahamu nini ambacho kilifuata. Hii ni Sitosahau ya Radio Free Africa. Mimi naitwa Yusuf Magasha, niko na Zablon Mwita ambaye anasimulia kila ambacho kiliwahi kumtokea katika maisha yake. Simulizi ya mambo ya giza yalitokea yeye, lakini anayasimulia hapa. Tutakuja tutafahamu nini ambacho kilifuata baadaye kidogo, mara baada ya kuwa tumeupata ujumbe kutoka hapa.